Angalia, ni wakati mwingine mzuri ambao nimechukua hii nafasi ili nikukaribishe katika chaneli hii popote ulipo, kila unaponitazama, kila unaponisikiza. Kwanza nikutakie wakati mwema. Nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya kuleta fundisho kidogo. Na fundisho lenyewe nitaongea kuhusu habari ya roho saba za Mungu. Nilipokutana nawe mara iliyopita, nilikuwa nimeweka msingi wa hizo roho saba za Mungu. Nikawa nimeeleza hizo roho saba ni nini. Sasa vile nilikuwa nimeeleza hizo roho saba ni zipi, nikazieleza zote toka ile roho ya kwanza mpaka ile roho ya saba. Sasa nikasema ya kwamba nikirudi, nimerudi ili niingie katika undani wake, ili kufafanua kila roho moja. Sasa leo nikiwa nimekuja siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya kufafanua ile roho ya pili, ambapo roho ya pili ni roho wa uzima. Roho wa uzima, huyo ndio roho wa pili ambaye nataka nimfafanue katika zile roho saba za Mungu. Roho wa uzima huu ni yupi? Roho wa uzima huyu ana faida gani ndani ya maisha yetu? Roho wa uzima huyu anatusaidia vipi? Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo nataka tuyajibu kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi, Rumi kubwa 8, Rumi 8 kubwa ndogo 2, samahani, Rumi 8 kubwa ndogo 2 inasema hivi: kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maandiko matakatifu inaongea kuhusu habari ya sheria wa roho ya uzima ama sheria ya roho wa uzima. Anasema ya kuwa imemweka huru mbali na ile sheria ya mauti na dhambi. Sasa unaposikia roho wa uzima, huyo ni roho wa kweli na huyo roho yuko na hakika anapatikana. Sasa roho wa uzima huyu anafanya kazi gani ndani ya maisha ya mwanadamu? Kwa sababu maandiko matakatifu yameweka msingi tayari ya kwamba kuna roho wa uzima. Na tena Paulo anasema sheria ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na ile sheria ya mauti na dhambi. Sasa nataka mimi na wewe tuandamane ili tuangalie hii sheria ya roho wa uzima ni sheria gani na inafanya aje kazi na itatusaidiaje na tutapata faida ya Mungu kupitia huu roho wa uzima kivipi? Sasa kwa mujibu wa msingi huo tumeshajua ya kwamba roho wa uzima yuko, naye anatia watu uzima mchana na usiku. Na hata hivyo unavyopumua, kwanza hiyo ni baadhi ya kazi yake, kwa sababu pasipo huyu roho wa uzima hata wewe pia kupumua huwezi. Mwanadamu alipoumbwa pale katika bustani ya Edeni, kwanza aliumbwa akiwa ni mauti, aliumbwa akiwa amekufa. Baada ya hapo, mwili ulipokuwa umelala hapo, Mungu akaja akampulizia pumzi. Unaambiwa ule mwili ukawa sasa kiumbe hai. Hapo ndipo mwanadamu sasa alipopokea uhai. Huyo aliitwa roho wa uzima. Sasa huyu roho wa uzima tumeanza kumuona hapo katika bustani ya Edeni akimtia Adam uzima, ambaye Adam huyu ndiye baba yetu, ndiye mwanzilishi wa kizazi hiki ambacho ndiyo sisi. Sasa kama Adamu mwenyewe alipulizia pumzi akawa kiumbe hai, na wewe pia unaweza ukapuliziwa pumzi na ukawa kiumbe hai. Vitu vyote vilivyokufa ndani yako vyote vinahitaji huyu roho wa uzima ili viwe hai. Sasa kazi ya roho wa uzima huyu ni ipi? Kazi ya kwanza ya roho wa uzima, unaambiwa roho wa uzima huleta uhai wa kiroho ndani ya maisha ya mwanadamu. Roho wa uzima huleta uhai wa kiroho ndani ya maisha ya mwanadamu.
Huleta uhai wa kiroho kivipi? Pengine nitumie mfano kidogo. Tunapoangalia habari ya mifupa mikavu, ambayo mtumishi wa Mungu Ezekieli aliona mifupa ikiwa imewekwa mahala fulani katika bonde fulani. Tunaposoma kitabu cha Ezekieli 37, unaambiwa nabii Ezekieli katika maono, katika jozi, alibebwa katika roho akapelekwa mpaka sehemu fulani, akaonyeshwa bonde, nalo lile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Akaulizwa na Mungu swali, je, hii mifupa inaweza ikawa hai? Ezekieli akajibu akasema, wajua wewe Mungu. Mungu akamwambia, basi itabirie ili iwe hai. Basi Ezekieli alipoitabiria hii mifupa ikawa hai, tena ikawa jeshi kubwa. Huo ni mfano mmoja, mfano wa kiroho ambao roho wa uzima hufanya. Sasa kama hiyo mifupa ambayo ilikuwa imekufa haina nyama iliweza kurudishiwa uzima, je, wewe mwanadamu ambaye una mwili na nyama, wewe si ni mara nyingi zaidi ya hiyo mifupa? Hiyo ni kazi ya kwanza ya huyu roho wa uzima, huleta uhai wa kiroho. Kazi ya pili ya huyu roho wa uzima, unaambiwa huleta uhai wa kimwili. Unaweza kuwa umeteseka mwili, una majipu mengi katika mwili, una magonjwa mengi, umeenda huku na huku, umeteseka, bado hupati afya, bado huponi. Kwa mfano, tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu unaambiwa aliteswa na shida nyingi sana, mpaka mwili wake ukaja ukawa na majipu mengi sana. Baada ya hapo akawa anachukua kigae, anaanza kujikuna mwili, anajikuna mwili na kile kigae. Lakini huyu roho wa uzima alipokuja juu ya Ayubu, unaambiwa vile vidonda vyote vilivyokuwa juu ya mwili wa Ayubu vyote vilipona. Hiyo ndiyo kazi ambayo roho wa uzima hufanya, huleta uhai wa kimwili. Sasa huyo mtumishi wa Mungu Ayubu, huyu roho wa uzima alipokuja juu yake, alipokea uhai wa kimwili. Tunaona pia mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia, naye pia alikuwa ana shida. Wakati nabii Isaia alituma kwake, akaenda akampasha habari, akamwambia ya kwamba Mungu anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, kama si hivyo utakufa. Huyu mfalme akaenda akaegemea ukuta, akamlilia Mungu, akamkumbusha Mungu yale mema yote aliyomfanyia. Tena mtumishi wa Mungu nabii Isaya akatumwa mara ya pili, akamwambia nenda ukamwambia ya kuwa Mungu amesikia kilio chako. Baada ya hapo Mungu akamrudishia ile roho ya uzima ndani yake. Sasa ile roho ya uzima iliporudi ndani yake, unaambiwa familia, mwili wake kwanza ulipona, mwenyewe akapona, na familia yake ikapona, na ufalme wake wote pia ukapona. Sasa huyo alikuwa amebeba shida mbili, shida za kiroho na shida za kimwili, kwa sababu alikuwa na maradhi. Baada ya mambo hayo yote akawa sasa ameshughulikiwa, amepona kabisa kabisa. Hapo tunaona hiyo ilikuwa ni kazi ya huyu roho wa uzima. Na wewe pia ukiwa una shida kama hizo, huyu roho aweza akatia uzima ndani yako. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu, unaambiwa roho huyu hufufua wafu. Roho huyu hufufua wafu, watu waliopoteza uhai kabisa, yani wamezikwa, wako kaburini. Roho huyu anawafufua. Mfano wake ni Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, amemaliza siku 4 kaburini. Lakini Yesu Kristo alipokuja akakaribia lile kaburi, akasema liondoeni hilo jiwe. Na kweli walipoliondoa lile jiwe, akamuita Mungu na Mungu akamuitikia. Akasema, akapaza kwa sauti kubwa akasema, Lazaro, njoo huku nje. Unaambiwa yule aliyekufa akatoka, amefungwa sanda. Akasema mfungueni huyo sanda, mumwache aende zake. Ni kwa sababu roho wa uzima alikuwa amekwisha kuingia ndani yake. Pengine tutumie mfano kidogo katika maandiko, tuone huyu roho wa uzima anafanya vipi kazi katika habari ya kufufua wafu. Tunaposoma kitabu cha Yohana Injili, Yohana 5 kubwa mstari mdogo wa 28 inasema hivi: msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Roho wa uzima atakapoanza kufanya kazi yake, ule wakati wa mwisho, wakati mwana wa Adamu atakuwa amerudi, unaambiwa huyo roho wa uzima atakapo, Yesu Kristo mwenyewe atakapopaza sauti kwa nguvu ya huyo roho wa uzima ambaye yuko ndani yake, unaambiwa wale waliomo makaburini wote wataisikia sauti yake, na wale waliokufa watafufuka, waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima wa milele, na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu ya milele. Lakini hiyo yote itakuwa ni kazi ya roho wa uzima. Sasa huyu roho wa uzima akiingia ndani yako, aweza akafanya mabadiliko ndani yako, aweza akarudisha uzima ndani yako, uzima wa kimwili, uzima wa kiroho. Kama kuna vitu pia vimekufa ndani yako, aweza akavifufua, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yake huyu roho wa uzima ambayo unafaa uipokee kama we mwanadamu. Hiyo ukiipokea hii roho ya uzima, itafanya mambo makubwa sana ndani yako, itakubadilisha maisha yako, itabadilika, njia zako zitabadilika, mwenendo wako utabadilika, mawazo yako yatabadilika, kwa sababu kile kinachokumaliza ni hiyo mauti ambayo imekujaa, imejaa ndani ya mwili wako, imejaa ndani ya fikra zako, imejaa ndani ya moyo wako. Tumekuwa kama ile mifupa mikavu ambayo mtumishi wa Mungu Hezekieli aliiona. Sasa ili tupokee uzima, tunahitaji huyu roho wa uzima afanye ndani yetu, ambaye Paulo ametuambia sheria ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imemweka huru mbali na ile sheria ya mauti na dhambi. Sasa pokea hii sheria ya roho wa uzima ili ilete uzima ndani yako, ili vitu vyote vilivyokufa ndani yako vipate kufufuka, ili maisha yako yaendelee kama vile maisha ya wengine yanavyoendelea. Ukiwa umeipokea hii ujumbe, basi ni furaha yangu tena ni hiari yangu kukuambia haya, kwa sababu haya ndiyo tuliyoitiwa ili tuyatangaze, na neno la Mungu liendelee kupata nguvu duniani, na roho wa uzima aendelee kukaa ndani ya wanadamu ili aendelee kutenda pamoja na sisi, Mungu akiendelea kuitimiza kazi yake njema aliyoianza ndani ya maisha yetu, ataitimiliza na aitimilize hata ndani ya maisha yako pia, aitimilize popote ulipo, uliponisikiliza. Mungu na akubariki. Nikipata nafasi tena nitarudi kwa ajili ya mafundisho mengine. Aliyesikia na Bwana amubariki. Amen.